Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekuria Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani nchini limewataka madereva wa bodaboda kuhakikisha wanakuwa na vibali vyote vinavyowaruhusu kuendesha bodaboda ili kuondokana na madai yao wanayoyatoa ya kukamatwa mara kwa mara na kuombwa rushwa na askari wa usalama barabarani pale wanapowakuta na makosa. Akizungumza na madereva wa bodaboda katika kituo cha Mbuyuni jijini Dar es Salaam hii leo, afisa mnadhimu wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani nchini ASP Theopista Malia amesema madereva wa bodaboda ambao wengi wao hawana leseni ndio wamekuwa chanzo cha makosa na hivyo wanapokamatwa wanatoa mwanya kwa askari kuomba rushwa.
Ili tupate sababu ya kuwashughulikia askari wanaokuwa hawatendi haki. Sasa mimi nakushauri we usome. Darasa lianzishwe hizo siku 7, upate leseni, kata bima, sijui SUMATRA na vitu gani, ili ukikamatwa tuweze kupata namna ya kushughulika na hao askari. Sasa unawapa opportunity ya kula rushwa sasa. Maana wakikwambia twende kituoni kwanza huendi.
Kazi tunayoifanya kama viongozi ya kuwafanya madereva wetu wanatii sheria ndani ya kituo chetu inaingiliwa na jeshi la polisi pasipo kufuata utaratibu. Kwa tunaomba, hili ni ombi kwako Afande RTO, ujaribu kuongea na vijana wako, hususan wanaofanya doria ndio wanaotusumbua. Wapo kwa ajili ya doria, lakini wanavuka nje ya mipaka yao ya kazi na kuja kukamata pikipiki. Na wanapozikamata pikipiki, wao wawazi tu, wanaweza kukamata pikipiki 50 zitakazopewa mashine ya EFD hazizidi 10. Zilizosalia zote ile pesa wanakula.
Kwa hiyo katika hili ninategemea mkutano huu hata kwa wilaya nzima ya Kinondoni au mkoa wa kipolisi Kinondoni tutaweza kushirikiana na jeshi la polisi kwa karibu ili kutokomeza uhalifu.
Tuendelee na Kurasa. Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU imevitahadharisha vyuo vya elimu ya juu kuacha mara moja kutangaza programu ambazo hazitambuliki na Baraza la Mitihani pamoja na TCU, kwani kufanya hivyo ni makosa na watakaobainika watachukuliwa hatua za kisheria. Kaimu mtendaji wa TCU Profesa Eliuta Mwageni ametoa tahadhari hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia namna udahili wa wanafunzi wa elimu ya juu utakavyofanyika kwa mwaka huu wa 2017-2018 mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya kidato cha sita wiki iliyopita.
Tunawashauri sana waombaji wazingatie wakati wanaomba, waangalie hii programu ambayo wanaiona huko chuoni, kama wameiona, wathibitishe kama programu hiyo imeidhinishwa au inatambuliwa na haya mabaraza mawili, hizi taasisi mbili ambazo nimezitaja, TCU pamoja na NACTE. Sasa kama wataona programu haipo katika orodha hiyo, basi hiyo programu si hatuitambui. Kwa hivyo wasiiombe. Jingine, tunaomba waombaji wetu waombe wenyewe, waombe wenyewe na sio kuagiza watu wengine wafanyie hivyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Asasi ya vijana nchini Tanzania ya TYVA imeandaa mjadala wa dira ambao unalenga kuhamasisha ushiriki wa vijana kuhusika katika muundo wa maamuzi na ufahamu wa kina, ambapo mawazo ya vijana hao yatafikishwa kwa watunga sera ambao ni wabunge. Mjadala huo ambao unatarajiwa kufanyika katika mikoa tofauti ya Tanzania bara, ambapo kwa kuanzia utafanyika mkoani Morogoro, unalenga pia kuwafundisha na kuwaendeleza vijana katika mifumo ya nyanja zote ikiwemo ustawi wao wa kijamii.
Nini lengo la kuwa na hizi dira zote? Lengo kubwa sana ni kuweza kukutanisha vijana, kuweza kuchukua mawazo yao na kuchukua mapendekezo yao kupeleka kwa watunga sera na kuhakikisha kwamba matatizo yao, changamoto zao zinaweza kusikika na watunga sera. Na kwa kuongezea hilo, TYVA tumekuwa na utaratibu wa kila mwaka kuweza kuwa na kwenda bungeni, kwa maana tunaongoza coalition ya vijana inaitwa Parliamentary Youth Affairs. Kupitia coalition hii tunakuwa tunachukua mawazo ya vijana na kupeleka moja kwa moja bungeni, kukutana na wabunge, kufanya ushawishi na kuhakikisha kwamba hizo ajenda za vijana ambazo tumekuwa tukijadili zinaweza kufika kwa wahusika wenyewe.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuchagua EATV.